Mimi naona jeshi la polisi linavyofanya hivi sasa, kutokana kwa sasa hivi naona kidogo afadhali. Mbona walikopo polisi walikopo chini chini, walikopo bado wanaendelea kufanya mambo hayo, lakini sasa hivi polisi walivyoingilia kati wamepunguza kidogo. Mimi naomba jeshi la polisi liendelee hivyo hivyo ili mradi watokomeze kabisa. Kutoka kitendo cha kuwachukua kuwaingiza ndani, siku mbili tatu wametoka, siku mbili tatu wametoka, hii hali inazidi kuendelea. Lakini jeshi la polisi linavyosema, linavyowachukua na kuwapeleka ndani na wamalize kabisa. Mimi nasema wamalize kutokana unyama waliotufanyia sisi. Mimi sijaupenda kwa kweli, wametuumiza. Umeona? Mimi naona jeshi la polisi linavyofanya hivi sasa, kutokana kwa sasa hivi naona kidogo afadhali. Mbona walikopo polisi walikopo chini chini, walikopo bado wanaendelea kufanya mambo hayo, lakini sasa hivi polisi walivyoingilia kati wamepunguza kidogo. Mimi naomba jeshi la polisi liendelee hivyo hivyo ili mradi watokomeze kabisa. Kutoka kitendo cha kuwachukua kuwaingiza ndani, siku mbili tatu wametoka, siku mbili tatu wametoka, hii hali inazidi kuendelea. Lakini jeshi la polisi linavyosema, linavyowachukua na kuwapeleka ndani na wamalize kabisa. Mimi nasema wamalize kutokana unyama waliotufanyia sisi. Mimi sijaupenda kwa kweli, wametuumiza. Umeona? Kwa jinsi wanavyokuwa wanataka kufanya jambo la ajabu, huwezi kufanya chochote. Mimi nachowasia watoto hao, watoto ambao wanafanya mambo mabaya hao, wazazi ambao wanasema wao wanawatetea, wanasema kwamba watu wafanyie vizuri, wauawe kabisa kutokana na sisi mwana wanatupiga na baadhi ya watu wamekufa na wala na lengo la kutuua. Kutoka kama kwa lengo la kutuua, kusema kwa wanatupiga mapanga ya kichwa, watu wote wamepigwa vichwani. Na wao wauawe wa kitendo hichi kitokomezwe kabisa. Nachokiomba mimi serikali tusaidie kwa hilo. Kwa sababu sisi hatuna nguvu na sisi tunaachia wao. Hata mjumbe hawezi kwa jambo lile, mjumbe hawezi au sio sungusungu hawezi. Polisi wenyewe wakae wasimame, wasimamie swala hili. Na watoto.
Mimi naitwa Sofiani Sangari. Nafikiri ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Nilikutana na hawa vijana wasiopungua 30. Kwa kweli walinivamia na kunipiga sana mapanga kiasi ambacho mpaka nilipoteza fahamu. Nikatoka hapo nikapelekwa hospitali ya Malawi. Baada ya kutoka hospitali ya Malawi, nafikiri nilikuta kuna wenzangu kama watatu, lakini mpaka inafika saa 7 za usiku tulifika karibia 8. Lakini wale wenzangu kwa kweli walijeruhiwa, ila mimi nilijeruhiwa sana. Nikatolewa pale asubuhi nikapelekwa Temeke hospitali, lakini ikashindikana, ikabidi nipelekwe Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili nikaingizwa kwenye kile kipimo kile cha kichwa, wanaita nini, sekani. Nafikiri nilivyoingizwa sikuathirika kichwani. Lakini baada ya hapo nikapewa ruksa nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nilikaa ndani kama miezi 8 au 9 bila kutoka. Lakini kwa hali ya usalama kwa sasa hivi mtaani kidogo imetulia.
Mimi naitwa Rwegasira Charles. Ni bodaboda njapanda ya Mwinyi. Nashukuru jeshi la Temeke kwa kutoa changamoto wa kuibua bodaboda. Watu walikuwa wanakabwa, wanaibiwa bodaboda, watu wanaporwa simu. Sasa hivi changamoto haipo tena. Kwa hiyo naomba katika jeshi la Temeke liendelee katika changamoto hii ili tuendelee kuwa na amani bila matatizo yote yale. Maana sasa hivi wananchi sasa hivi tuna amani sana. Kwa hiyo nawashukuru sana na nyinyi waheshimiwa ambao mko hapa. Kwa hiyo naomba sana msiwe na matatizo yote yale kwa kazi zetu hizi. Tulikuwa tunapata changamoto sana. Sisi kama dereva pikipiki, jeshi la polisi tunalisaidia kufuatana ambavyo ukimuona mhalifu ambao uko naye karibu, uko tayari kupeleka taarifa polisi au serikali za mtaa au kwenye ofisi yoyote ambayo uko nayo karibu, ili akamatwe apelekwe vyombo husika.
Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 7. Ilikuwa saa 9:30 tumelala ndani. Tumesikia tu kwa nguvu. Tuko chumbani. Lakini kawaida milango yetu madirisha yameangalia huko. Lakini wakati mwingine huwa mtu akiwa huku humsikii. Mimi nikatoka kitandani nikachungulia madirishani, kuna nini? Mke wangu yeye ndio wa kwanza kutoka mlango. Anafungua mlango hivi, anakuta mtu amesimama na panga hapo chumbani hapo kwenye mlango wa chumbani. Ikabidi huyu arudi nyuma. Aliporudi nyuma na mimi nishafika pale mlangoni nikadondoka chini miguu yangu. Vipi? Asema wezi.
Mimi nafungua mlango kweli, wameshusha TV hapo kwenye ukuta, wanachomoka nayo hapa mlangoni. Mimi nilichokifanya niliambia watoto tulieni, wache wachukue. Walipoondoka kabidi mimi nikate, waliingia hivi. Mimi nikakata kona hapo, nikatokea hapo. Kufika hapo nakuta pikipiki inaondoka na mzigo. Lakini vijana walikuwa wanashika mapanga. Ili tukio kweli mimi nasikia tu kwamba sungusungu pamoja na polisi kazi wanayofanya sasa hivi ni kubwa na wanajitahidi mpaka sasa toka kipindi hicho haya mambo yamepungua, sio kama kipindi cha mwanzo.
Mimi naitwa Hauli Hamisi Mwishe kwa jina la Hauli Mkumba, jina la ujumbe wa shina namba 7, kila kata Kilakala, barabara ya Mwinyi, mjumbe shina namba 7. Hiyo tarehe aliyekuwa ameongea hapa mwananchi kwamba ilitokea hilo tukio, mimi nilikuwa hapo ndani. Hawa watu walikuja, sisi wenyewe tulisikia kitu kimelia pa, hatukuelewa ni nini, tukasema ni nini. Tulipoamka tunataka kutoka, tukasikia panga lililia kwenye ukuta ile, wawa tulia. Tukawa tumesita wote kutoka kwa hali hiyo ambayo tumeisikia. Baadaye tukaona ukimya kidogo, ndio tukatoka, tunakuja hapa tunakuta mlango umevunjwa, wamechukua TV na watu mundani wanalia kwa tukio ambalo limetokea hilo. Basi tukaanza kumpigia simu kamanda wa sungusungu, akaja hapa tu haraka. Alichokifanya kwamba yeye kuchukua hatua kwenda polisi na musika baba huyu alikuwa ameongea kwenda kule kueleza. Alipoeleza asubuhi, akaja kamanda wa kata Idilisa, akaja na nani polisi kata, akaja na askari wengine wawili, hawa sijui kama ni wanatoka kituo kikuu labda cha Ng'ombe, wakaangalia angalia hapo, wakaojioji, wakaondoka. Ndio ambao walikuja, nasema jirani kwamba walikuwa wameandika andika, walikuwa kwa na mmoja, walikuwa hao walikuja watu wanne. Baada hapo ndio zoezi linaendelea la utaratibu wa usalama kwamba wao wanahusika na kuendelea na utaratibu kwamba inakuwaje kuhusu hili swala. Lakini sambamba hilo tunawashukuru sana usalama wa taifa kwamba wanafanya kazi nzuri kwa sasa hivi, kwamba at least kidogo mambo yamepungua kidogo tofauti na alivyokuwa, kwa sababu yalikuwa yako mabaya sana. Na pia tunawashukuru sungusungu pia wetu wa mtaa wanajitahidi pia na wao kuangalia usalama na kukamata wale watu husika wanaofanya matukio mabaya, kuwachukulia hatua.
Kimsingi lazima niseme ukweli, nilipongeza jeshi la polisi la wilaya yetu ya Temeke pia na kanda maalum kwa kuwezesha mpaka sasa ndani ya kata yetu ya Yombo Vituka amani imerudi baada ya matukio ambayo yalijitokeza tarehe 22 mwezi wa 8 maeneo ya Mnara Voda Kingstone. Zikuja tuma kwamba kuna Panya Road. Ni kweli walijitokeza vijana Panya Road mida ya saa 4:55 siku hiyo. Waliwajeruhi watu pia mimi mwenyekiti wa mtaa pamoja na wadau mbalimbali tuliwachukua tukawapeleka kwenye hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Baada ya hapo kweli tukashirikiana na jeshi la polisi na vikosi vya ulinzi shirikishi pamoja na makamanda sasa kufanya msako wa nyumba hadi nyumba kuhakikisha kata yetu ya Yombo Vituka inakuwa salama pamoja na mtaa Machimbo unakuwa salama. Na kweli hizo doria tulizifanya kwa kushirikiana na vikosi vyetu vya sungusungu, lakini kwa uwezo mkubwa kabisa wa jeshi letu la polisi walituwezesha kutupatia maskari wa kutosha kwenda mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba, na kufanikiwa kwa baadhi ya vijana ambao tunaishi ni wahalifu na pia miongoni na pia wanatokea kwenye hayo makundi ya Panya Road, kuwakamata na kuwakabidhi jeshi la polisi ili sheria ichukuliwe. Lakini pia kitendo cha sisi kama wenye vitu wa mtaa na makamanda ambao na polisi kupita kuzunguka mitaani kimesababisha hata wengine sasa ambao hatukubahatika kuwakamata kukimbia sasa katika kata yetu, kukimbia kwa kuogopa kwamba mkono wa sheria ni mrefu utawakamata. Kwa hiyo niseme mpaka hivi sasa ndani ya kata yetu ya Yombo Vituka hali ni shwari, hali ni shwari sana sana sana, Na hivi vikundi shirikishi pia vina usiku vinafanya doria mbalimbali kwa kushirikiana na mapolisi. Mimi niseme kwamba lazima niseme kwamba jeshi la polisi kwa kipindi hiki limefanya kazi sana. Niseme kwa IGP kwanza nampa big up. Kwa kipindi hiki tumefanya kazi. Mitaa sasa hivi tunaheshimika viongozi kwa ile operation ambayo tumeifanya mpaka kuwapunguza wa panya road ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Naomba aendelee hivyo hivyo, akaze ili tuhakikishe hawa panya road wanapotea mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa wale wazazi ambao wanawaficha watoto zao ni wahalifu lakini hawawasemei, wewe kama mwenyekiti kiongozi wa mtaa, rai yako kwa wazazi hao ni ipi?
Mimi niseme kwamba tulishakubaliana kwenye kati ya mambo vituka pamoja na wenye vitu wenzangu na makamanda kwamba wale wazazi wote tunahisi watoto zao ndio wako kwenye panya road wahalifu. Tumewaita, tumeongea nao kwamba mama mkanye mwanao. Na sasa hivi wakituona kwanza watoto wengi sasa hivi kwenye majumba watoto wahalifu wengi ambao hawajakamatwa washaondoka. Sababu tuliwafuata zote tukawaambia. Sio tunafuata pekee yetu, tumepewa nguvu na jeshi la polisi. Tunakwenda huko, tunaenda na mainspector. Tunakwenda kuongea na wazazi. Na kwa kuna baadhi ya wazazi watoto wao wamewaelekeza, lakini kuna baadhi ya wazazi watoto wao wameshahamisha kwa kuogopa kwamba mkono mrefu wa serikali utawakamata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.